Kidogo umekuwa ni changamoto katika jimbo letu la Temeke. Kweli si kweli? Nyinyi wote mko katika grupu la TANESCO. Tuna grupu la TANESCO. Madiwani naamini mpo, si ndio? Inatakiwa na sisi tuwaingize viongozi hawa, mwenyekiti, katibu, mwenezi ndani ya ile grupu ili waone jinsi gani wananchi wanavyolalamika kuhusiana na umeme. Kweli niseme ya kwamba ni tatizo kubwa sana katika jimbo letu, lakini chini ya uongozi wa mama huyu Samia, hakika na waahidi na ninasema kwa sababu nimekuwa nikiwa karibu nao sana, hasa wizara ile ya nishati. Tatizo kweli ni kubwa kwetu kwa sababu kama mnavyojua viwanda ni vingi sana, lakini na wananchi pia tu wote karibu tunavuta umeme. Kwa hiyo umeme wetu mara ya kwanza sisi tulikuwa tunapata kutoka Ilala, na Ilala tunaletewa kutoka Ilala tunaletewa sisi Temeke, na ulipita chini ya ardhi. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wametengeneza ule umeme chini ya ardhi kidogo ulileta utata. Baada ya miaka 2 nadhani tumeanza kuona hii tatizo kama mwaka mmoja uliopita. Kidogo zile waya za chini zimekuwa zinatakiwa kukarabatiwa. Kwa hiyo sasa hivi ukarabati ni mkubwa, ndio maana unaona kwamba wakati mwingine umeme unakatwa wanatengeneza. Lakini pia nguzo tulizonazo ni za zamani sana, nyingi zinaanguka, malori yakipita kuja kwenye viwanda vyetu huku yanasukuma umeme ule, waya zinakatika. Kwa hiyo kumekuwa na tatizo la umeme mara kwa mara, lakini hili limeonekana na tayari TANESCO sasa hivi wako katika mkakati wa kutoa zile nguzo mbovu, wanaweka hizi za zege sasa hivi. Mkipita njiani nyinyi kama viongozi, naomba mimi na nyinyi tuwe mabalozi wa wananchi wetu. Wananchi wamekuwa na lalamiko, lakini ukiwaambia kwamba tunayo barabara inatengenezwa ile ya kule Kilwa Road pamoja na hii ya kwetu hapa JKT, zile nguzo zote zinatakiwa kutolewa ziwekwe za zege. Kwa hiyo wanapokuwa wakikarabati wanatoa zile nguzo waweke za zege, lazima wakate umeme. Wenzetu hawezi kufanya umeme huko unawaka. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo kero ya kwanza ambayo tunatengenezewa umeme wa barabara, lakini ya pili nguzo zilizo mbovu nazo zinatolewa, kwa hiyo lazima wakate umeme. Lakini pia ile umeme wa kwenda chini ndani ya ardhi pia nao kuna matengenezo. Ndio maana kidogo kumekuwa na utata, lakini wameniahidi kuanzia mwezi huu wa 4 kidogo itapungua, lakini ikifika mwezi wa 11 mwaka huu sasa umeme utakuwa umekamilika na Temeke tutatumia umeme kama kawaida. Kwa hiyo ni waombe sana mimi na nyinyi tuwe mabalozi wa wananchi wetu ili tuweze kumsemea mama yetu Mama Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Si kwamba hafahamu, anafahamu, na kazi ni jitihada kubwa anafanya umeme uweze kupatikana. Ndugu zangu, mabalozi ni mimi na wewe. Ndio maana tumeitana leo kama viongozi tuweze kusemezana hapa ili tukitoka tutoke na neno moja. Ndugu zangu, sura ile ya tatu, sayansi na teknolojia ni ubunifu. Ni nyenzo muhimu katika kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo, hususan katika kuwezesha matumizi na ya rasilimali na ufanisi zaidi ili kutimiza azma hiki kipindi cha mwaka 2021. Ukisoma hapo ukurasa huo wa 31 utaona jinsi gani ambavyo kuhamasisha wanafunzi mashuleni kupenda sanaa ya masomo ya sayansi tumefanya ili kuimarika kwa matumizi ya teknolojia. Yote haya tunawaeleza wanafunzi wetu, lakini pia kupitia mfuko wa jimbo nimeweza kutenga kiasi cha shilingi 600,978 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa TEHAMA kama tulivyoona huko mwanzoni, baadhi ya shule za msingi na sekondari ndani ya jimbo la Temeke kwa mgawanyo ufuatao. Kila kala nilitaja kule mwanzo, ukiangalia Mkurasini na Mtoni. Lakini sura ile ya 4, usalama, ulinzi na usalama. Uhakiki na wa amani, ulinzi na usalama ni nyenzo muhimu sana katika kuwezesha wananchi kuishi na kuendelea na shughuli zao za maendeleo kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020. Katika sehemu hii ofisi ya mbunge wa jimbo la Temeke imetekeleza mambo yafuatayo. Ukisoma ukurasa wa 32 utaona jinsi gani ambavyo tumeweza kufuatilia swala la ulinzi na usalama, hasa kutengeneza makundi yetu ya sungusungu. Tumeweza kupita kila kata kuongea na madiwani wangu, na washukuru sana na madiwani, hongereni sana kwa jinsi ambavyo mmeweza kutekeleza ilani hii. Na zaidi sana ninaamini Temeke walikuwa wanatuona kama ni wakorofi zaidi, lakini sasa hivi hata matukio Temeke yamepungua sana kwa sababu tumefanya kazi hii pamoja na wenzetu, na hasa katika DC naona ametoka, tumeweza kushirikiana pia na DC wakati mwingine hata kutoka saa 6 za usiku, saa 7 kuangalia ni wapi ambapo kunakuwa hakuna ulinzi usiokamilika. Lakini pia ofisi ya mbunge imeweza kushiriki kununua vifaa vya ulinzi shirikishi katika baadhi ya mitaa katika jimbo letu la Temeke. Ofisi ya mbunge imefikia katika sehemu mbalimbali penye hatarishi hasa kwa wananchi, ikiwemo sehemu ya mafuriko na katika sehemu za majanga ya moto. Hivyo mbunge wenu pamoja na madiwani wangu tunafanya kazi hizi. Nisipokuwepo nikiwa Dodoma, kama sehemu imefanyika labda mafuriko au nini, utaona diwani amekuja. Ni tayari anakuwa ameshanipigia simu kwamba mama, kuna mahali fulani pana hiki, na mimi diwani nakwenda. Yeye ndio kiongozi aliyopo wakati mimi nakuwa niko Dodoma. Hivyo madiwani wangu bado naendelea kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mnafanya kazi pamoja na mimi. Utawala bora, utawala na sheria wa madaraka ya wananchi. Uwepo wa utawala bora, utawala na sheria na madaraka ya wananchi ni matakwa muhimu yanayoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na chama chetu cha Mapinduzi CCM kuagiza katika kuongoza wananchi wananchi wa Tanzania jambo la utawala wa sheria, madaraka ya wananchi na kipaumbele kwa serikali, ofisi ya mbunge wa Temeke imefanya mambo yafuatayo. Utaona hapo nimeandika ushirikishaji wa viongozi ngazi za chini, nimeweza kutumia vikao sana kuamua mambo mbalimbali, nimeweza kushirikiana na mamlaka mbalimbali ikiwemo DAWASA, TANESCO, TAKUKURU na taasisi za mashirika ya serikali yasiyo ya kiserikali pia kuimarisha misingi ya utendaji wa huduma.
Chama ya nchi pamoja na ya CCM. Kwa hiyo ni mfumo ambao,
Ofisi yangu ya mbunge la jimbo la Temeke kufanya kazi kwa uadilifu, kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Na mimi hapa leo nitakaa nisikilize wafanyakazi wangu au wenzangu naotenda nao kazi katika ofisi yangu. Kama yako makosa niombe radhi mapema, lakini kama yapo basi mtanieleza hapa ili niweze kuwa makini, kwa sababu natamani nikiwa Dodoma basi wawe kama mimi wanapopokea wageni wetu.
ndugu zangu,
CCM oye! Demokrasia na haki za kibinadamu. Chama cha Mapinduzi CCM kimeagiza haki na uhuru wa mtu mmoja mmoja kwa yale makundi muhimu kuendelea kupatiwa huduma kwa mujibu wa sheria ili kuimarisha zaidi utendaji wa serikali ya Tanzania na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maelezo haya, ofisi ya mbunge jimbo la Temeke kwa muda wa mwaka 21 imetekeleza yafuatayo. Nimeweza kuzingatia haki ya msingi ya kila mwananchi wa jimbo la Temeke au asiye wa jimbo la Temeke aweze kupatiwa huduma ya ofisi ya mbunge kwa ufanisi. Nimeweza kutoa ufafanuzi na wa uelewa kwa wananchi panapokuwepo na uhitaji wa kupata msaada wa kisheria. Lakini nimeweza kuhimiza vikao vya wananchi kuhusiana kupeleka watoto shule, wazazi kuwajibika kuwatolea huduma watoto wao, maana elimu ni haki ya msingi kwa mtoto. Kutoa taarifa kwa wananchi, kutolea ufafanuzi baadhi ya taarifa ambazo wananchi labda wanahitaji ufafanuzi. Ofisi ya mbunge tumeweza kuanzisha Temeke yetu mpya, ofisi ya mbunge kwa ajili ya kukusanya maoni ya wananchi. Shughuli mbalimbali za ofisi ya mbunge imeweza kufanya hayo, na kama hulijui, naomba katibu wangu, makatibu wangu wako hapa, tunayo hiyo Temeke mpya kwa ajili ya kuandika kile unachoona kwamba ni kero, na sisi huwa tunasoma na kuweza kufanyia utatuzi yale mambo ambayo tunaona kwamba ni kero. Sura ya 6, shughuli za michezo katika jimbo la Temeke. Hii pia michezo ni ajira, afya, hudumisha urafiki, hujenga undugu na kuboresha mahusiano miongoni mwa wakazi wa jimbo la Temeke.
jimbo la Temeke, lakini pia tuna kata 13.
Katika jimbo la Temeke michezo ni kipaumbele. Lakini pia Chama cha Mapinduzi katika ilani yake imeandika hivyo. Ukisoma ile sura ya 6 ni kuhusiana na michezo. Chama cha Mapinduzi hakukuishia tu katika mambo mengine, lakini pia imeona kwamba lazima wananchi wake wawe na burudani. Michezo katika jimbo la Temeke ni kipaumbele chetu pia. Kwa hiyo tumeweza kufanya kazi nyingi tu kama mbunge wa jimbo la Temeke nikishirikiana na madiwani wangu. Tumeweza kusafirisha timu za mpira kuelekea Dodoma katika mashindano ya michezo mbalimbali. Wale ambao wanatufikia na kutuomba msaada hatuwezi kuacha kukwepa, huwa tunasaidiana na tunafanya. Na kushukuru sana meya kwa sababu iko timu ambayo ilikuja hapa na akaisafirisha yeye, nikichangia kidogo kwenda Zambia, na umeweza kuleta ushindi mkubwa sana. Nakushukuru sana meya. Lakini pia Kutoa misaada kwa timu mbalimbali baadhi ya kata za jimbo la Temeke ili kushiriki katika michezo ya nje na ndani ya Temeke. Kuhamasisha wananchi wa jimbo la Temeke kupenda michezo na kushiriki moja kwa moja michezo. Kuwawezesha vikundi mbalimbali vya kisanaa kukutana na viongozi wa sanaa kwa ajili ya kupanga mipango ya kuendeleza sanaa ya ndani ya jimbo la Temeke. Kuwezesha kwa wasanii wa muziki kurekodi baadhi ya nyimbo ambazo wamejiajiri na sasa wanaweza kuziuza na kujipatia kipato kidogo. Ofisi ya mbunge ya jimbo la Temeke imefanikisha mashindano ya Kilave Cup, Kilave Jimbo Cup, nadhani wengi mliiona. Tumeweza kuanza mwezi Oktoba hadi Novemba kwa ajili ya kuimarisha uboreshaji wa maendeleo ya michezo kwa jimbo la Temeke. Hii sehemu ni muhimu sana katika utekelezaji wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa muda wa mwaka mmoja. Ligi hii ya mpira wa miguu ilishirikisha timu 16 kutoka katika jimbo Temeke. Timu 13 zilitokana na kata 13 na jimbo la Temeke timu 3 zilitokana na vyuo vya elimu ya juu vilivyoko jimboni. Vyuo hivyo vilishirikisha chuo cha uhasibu TIA, chuo cha bandari na timu ya chuo cha diplomasia katika mashindano hayo. Lakini mshindi wa kwanza, ukisoma ukurasa wa 32 utaona mshindi wa kwanza alipata nini? Thamani ya milioni 2.5 zile jezi pamoja na shilingi milioni 1, jezi 3, mipira mitatu, medali kila mchezaji. Mshindi wa pili alipata fedha taslimu 500,000, jezi 2 na mipira miwili. Zawadi za motisha zilitolewa kwa timu mbalimbali zilizofika hatua ya fainali. Utaona hapo ukisoma. Lakini pia mashindano yao haya yalizinduliwa tarehe 17 Oktoba katika viwanja vya Sigara na kufungwa tarehe 27 Novemba katika kiwanja cha chuo cha Bandari. Nawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ambavyo mlishirikiana na sisi, jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi, sitawasahau vyama rafiki walikuwepo, walinisaidia sana, nawashukuru sana. Lakini pia naweza kuwashukuru sana madiwani wangu kwa sababu waliweza kutengeneza timu za kata na hizi timu za kata ziliweza kushindana, hatimaye tukapata kata mshindi. Ofisi ya mbunge wa jimbo la Temeke imetoa kiasi cha milioni 23,800,000 kwa ajili ya michango ya kuunga mkono shughuli mbalimbali za wananchi kupitia barua zao zinazotufikia katika ofisi ya mbunge kwa mwaka 2021. Miongoni mwa barua hizi zimetokana katika makundi kadhaa yakiwemo makundi ya timu za mpira ambazo zimekuwa zikishiriki mashindano mbalimbali ikiwemo Ndondo Cup, michezo ya nje jimbo na ile ya kirafiki, shughuli za maulidi, hitima, machangizo na makanisa na mitaji ya midogo midogo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Pia ofisi ya mbunge jimbo la Temeke imetumia kiasi cha shilingi milioni 22,730 kwa ajili ya kuendeleza ligi ya kombe la Kilave Jimbo Cup, matumizi ya kiasi cha fedha milioni 22,730,000 kwa mgawanyo ufuatao. Ukisoma hapo utaona jinsi gani nimetumia milioni 18, nikatumia milioni 4,700,000 kwa ajili ya zawadi. Lakini kiasi cha kilogramu 1850 za mchele zimetolewa kwa wananchi kadhaa wa jimbo la Temeke kwa msaada wa kufanikisha shughuli mbalimbali zikiwemo maulidi, mapokezi ya wageni kutoka Zanzibar na baadhi ya matawi kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Manunuzi ya kilogramu 1850 yamefanyika, kila mchele ulikuwa unanunuliwa kilo shilingi 200, shilingi 2300, ambazo ni jumla ambayo imekadiriwa kuwa milioni 4,250,000. Lakini pia kiasi cha milioni 2,800,000 kimetumika kukarabati bima ya kukata bima ya afya kwa wazee, lakini iliyoboreshwa na wazee ile ambayo nilisema mwanzoni huko. Lakini pia Kilave Social Fund ndio imefanya hivyo. Kiasi cha milioni 100, milioni 1,660,000 zimetumika matibabu kwa wazee baadhi ambao hawakuweza kutibiwa kupitia matibabu ya bure, gharama za bima ikilinganishwa na ugonjwa kwa mhusika. Wazee wangu wengine walikuwa wanafika ofisini na bado nawakaribisha. Kama tuna uwezo wa kuendelea kufanya bima tutafanya, tukate bima, lakini pale ambapo tunaona umezidiwa zaidi tuna uwezo wa kutoa kiasi fulani cha fedha ili kwa ajili wazee wetu waweze kufanyia huduma. Kwa hiyo karibuni sana wazee wangu. Pia ofisi ya mbunge ilitumia kiasi cha milioni 1,250,000 imetumia kuchangia ada, vifaa vya shule na nauli za watoto wa shule kwa familia zisizojiweza kabisa. Zilihitajika msaada kutoka katika ofisi ya ubunge, nazo zilitoka. Kiasi cha milioni 12 zimetumika katika umwagaji wa vifusi vya kuziba madimbwi ya maji, mashimo ya barabara za Tandika katika kipindi cha mwezi Disemba. Lakini pia kiasi cha 620,000 kimetumika katika usimamizi wa ujenzi wa kizimba cha taka katika soko la Tandika ndani ya jimbo la Temeke. Jumla ya fedha Za matumizi kufanikisha zilizotumika katika matumizi ya kufanikisha huduma za wananchi jimboni Temeke katika acha za mfuko wa jimbo ni katika mimi katika kuomba hapa na pale, mimi mwenyewe kutoa ni milioni 67,610,000 ambazo nimeweza kutoa. Ndugu zangu, haya yote nisingeweza bila nyinyi. Mmekuwa mkinitia moyo, wengine wamekuwa wakija, mama, unawezekana ili usiweze, lakini ukienda kumuona fulani basi utafaidika na utaweza kutoa chochote kwa ajili ya wananchi wako wa Temeke. Nimekuwa nikifuatilia hayo na nimeweza kufanya. Niwashukuru sana madiwani wangu, wakati mwingine wamekuwa wakinisaidia hata pale ninapowapigia simu, leo sina hiki jamani, nina mzee hapa nisaidie, wananitumia na ninawapatia wazee. Kwa hiyo madiwani hawa ninawashukuru sana kwa kazi nzuri mnaifanya pamoja na mimi na msinichoke. Ni kuhusiana na sensa. Ndugu zangu, sasa hivi mnajua kuna sensa, si ndio? Tunajua wote hiyo. Wazee wangu mnafahamu tuna sensa. Hili zoezi ni la kitaifa. Kwa hiyo zoezi la kitaifa ina maana mimi na nyinyi na walioko chini yetu, walioko majumbani wote tuliowaacha, wanatakiwa kulielewa. Namshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa jinsi ambavyo mwaka huu ili zoezi linafanyika kwa ustahimili, kwa ustahili mzuri sana. Jinsi anavyolifanya kwa kweli hata nimeridhika kama mbunge wenu. Na nyinyi nawaomba na nyinyi mridhike kwa jinsi ambavyo Mama Samia anaupiga mwingi. Zoezi hili ndugu zangu, Mama Samia amekuja kivingine. Watoto wa Kiswahili wanasema anaupiga mwingi. Na katika kifungu kile cha sheria 351 kifungu 62A nadhani ndio kinatumika, wanasheria kama mpo mtanisaidia. Kinasema kila baada ya miaka 10 tuwe na sensa ya watu. Na mwaka huu sasa ni baada ya miaka 10 tunatakiwa kuwa na sensa. Na hii ni sensa yetu ya 6 tangu tumepata uhuru. Na sensa hii ndugu zangu ni ya muhimu sana, kwani ndio itakayotuletea sisi jinsi gani ya kupata maendeleo kwa wingi wetu wa watu, watoto pamoja vijana, kina mama na wazee. Hivyo tuamini kabisa kwamba wale vijana au wale watu wanaokuja katika nyumba zetu na kufanya sensa, sio wanakuja kufanya sensa kwa ajili ya kitu kingine chochote. Ni kwa mustakabali mzuri sana na ni jambo jema sana, kwani wananchi tuna mahitaji. Tunasema hapa tunahitaji barabara hii, tunahitaji hospitali, tunahitaji hiki. Bila kuwa na idadi ya watu wetu hatuwezi kuona kwamba tunaweza tukapata vitu vyote, au tusipohesabika wote hata sisi tutapata mgawanyo mdogo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, nyinyi kama viongozi wenzangu, mimi na nyinyi tukawe mabalozi. Hii ni sera ya ustawi wa maendeleo. Hivyo basi niwaombe sana, hili ni jambo jema tuweze kulifanyia sisi wote. Viongozi wenzangu na wasii sana sana, hili zoezi lifanyike kwa ufasaha. Hakuna ile neno la kusema oh, sijui tunataka kuchaguliwa kuangalia wa dini fulani, sijui wa... Hakuna hilo, wala kabila wala nini. Yako maswali ambayo ni siri ya mtu, yale hayatatolewa. Sisi tunataka kujua idadi ya jimbo letu la Temeke.
Chama ya nchi pamoja na ya CCM. Kwa hiyo ni mfumo ambao
Tunataka kujua idadi ya wananchi wote wa nchi nzima ya Tanzania. Hivyo basi niwaombe viongozi wenzangu, hili jambo sisi wenyewe tukalishikie hatamu. Tuwaeleze vijana waliopo siku hiyo, labda wasisafiri, maana itakuwa tarehe 10 na kama sikosei itakuwa tarehe ngapi? 14 ndugu zangu, tarehe 23. Kwa hiyo basi niwaombe hata kama wale tunapanga safari tuwepo, tuweze kuhesabiwa, ili hata ninaposimama bungeni na idadi kadhaa ya watu, basi waone kweli jimbo la Temeke kwa fedha hii na mahitaji haya na shule hizi na barabara hizi kweli yanahitajika kwa idadi ya watu walioko. Kwa hiyo niseme maslahi yetu ya nchi na jimbo letu ni muhimu sana. Hilo ndilo litakalotuletea sisi maendeleo. Wananchi oye! Nasema wananchi wa Temeke, nasema wananchi oye!
Hawaamini. Kwa heshima na taadhima kwa mkutano wetu wa jimbo, tuendelee tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mbunge wetu kutuwasilishia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Niseme kwamba mbunge umeupiga mwingi.
Mara ya kwanza ulipokuwa unatoka hapa nikamwambia mbunge, hawa ndio wajumbe hawa. Hawa ndio wajumbe. Lakini tumefarijika sana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke baada ya kusikia utekelezaji huu na hata fedha za jimbo jinsi ambavyo umevitumia. Lakini hata fedha ambazo mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi mengi sana, ambavyo jinsi gani ulivyowasilisha vizuri kwa yale madarasa ya jimbo letu la Temeke.
Jimbo la Temeke, lakini pia tuna kata 13.
Na haya madarasa kweli sisi tumeenda tumeyakagua kama wajumbe wa kamati ya siasa, yanaridhisha sana sana sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tuseme tu kwamba tumeridhishwa na utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Makofi mengi tena kwa Mheshimiwa Mbunge. Wenzangu, ratiba inatuelekeza kwenye ushauri, maoni kwa uwasilishaji wa mbunge wetu. Kama kuna mtu ana jambo, ana ushauri, ana maelekezo, na bahati nzuri nimempenda mbunge anasema kama amekosea yuko tayari kujikosoa na kuomba radhi. Kwa hiyo sisi ndio wajumbe wa jimbo, tumempa dhamana kubwa ya chama chetu cha Mapinduzi. Yeye ndio anatuwakilisha kule bungeni kwa bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sidhani kama kuna kata ambayo haijaguswa. Kuna kata ambazo tumesikia kata kama mbili au tatu hazina shule ya sekondari, lakini pia bado anajitahidi kufanya juhudi ya ziada. Ndugu wajumbe wenzangu, sisi ndio wajumbe. Hizo shule ambazo hazina kata, mbunge yuko tayari kupokea ushauri, maelekezo, nini afanye ili na zenyewe ziweze kupata shule ya sekondari. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na pia tunao wazee wetu, tunavyo vyama rafiki, hata watendaji pia kama wana ushauri, ruksa, lakini pia tunazo taasisi za kibenki pia kama kuna ushauri, ruksa. Kwa hiyo meza kuu sasa iko tayari kupokea ushauri, maelekezo, hata kukosolewa. Mbunge amesema yuko tayari. Karibuni sana ndugu wajumbe.